In the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Anamwekea Pius Chazi Buswita, pasi imefika. Buswita namba anaweka ndani kule, Obrey Chirwa! Oh yes, ni Obrey Chola Chirwa anafanya super finish. Nampa credit za maana sana Pius Chazi Buswita ambaye aliambamba mno akapiga pasi ya upendo, lakini tizin 1-0 mabingwa tetezi. Tazama ya mwalimu
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ilikuwa ni moja kati ya pasi nzuri sana. Unaona Buswita ambaye kule Iringa alipigiwa pasi ya namna ile ile na Chirwa, leo anampigia Chirwa pasi ambayo inafanana kabisa. Kwa hiyo
anakosea kizembe kabisa. Safari hiyo sasa
fanana kabisa. Kwa hiyo
anakosea kizembe kabisa. Safari hiyo sasa, kipa ametoka, amedaka nje, amedaka nje eneo lake, atapata kadi, anastahili
ya kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho, alikuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo
kadi nyekundu, straight red card. Goalkeeper Rajab Mululo. Ni sahihi mwalimu.
ni sahihi kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mwisho, mawasiliano yake na mlinzi mwenzake hayakuwa mazuri, na sikuona sababu ya kwa nini Mbululo alikuwa ametoka golini mapema sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusubiri kuhakikisha kwamba ule mpira kati ya beki na mlinzi unafanya nini
Mwangalie Ahmed Adiwale Tajidina anamlalamikia sana Rajab.
kabisa. Anasema kwa nini umekuja mbali kabisa, mbali.
Hili ndio tukio.
Alikuwa anatingisha, lakini anakuwa iko pale pale,
Papy Kabamba Shishimbi anaweka upande wa kushoto kwa Gadiel Michael. Gadiel anamimina cross ile, Chirwa! Cheza mlinzi ule. Referee anasema ni penalty. Referee anasema ni penalty. Oh, Ahmed Tajidin Adiwale, kadi ya njano inatoka. Tutoe.
huwezi kujua ni kitu gani ambacho amekifanya pale. Alienda kuokoa kwa mkono, alienda kuokoa kwa mkono na mtu mwingine asingeweza kuona.
Alitoa na mkono mwalimu. Yes, ni penalty.
Kwa hiyo waamuzi wana macho ya karibu.
Obrey Chola Chirwa 2-0. Mabao mawili yanafungwa na Obrey Chola Chirwa hapa. Striker kutoka kule Zambia alipiga kichwa yeye, Adewala kaunawa, ikawa ni penalty akaichukua yeye. Juma Mahadhi anawekewa tena njiani na ana pesa sana Mahadhi, amewacha good chance. Mahadhi atafanya nini? Mahadhi gonga mesela. Martin anasema siwasikii. Wananchi nao wanasema tunapongeza kelele zaidi. Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la tatu kwa Dar es Salaam Young Africans. Scoreboard imenona kwa Yanga. Moja kati ya shambulizi kali mithili ya watu wanaoshambuliwa na nyuki. 0 Yanga 3. Tazama hii. Juma Mahadhi alifanya kitu sukari sana, chocolate, akaachia Hiroshima, ikagonga besela ile.
Ni utulivu, utulivu sana wa Juma Maazi, utulivu wa Emmanuel Martin, kwa sababu pamoja na kupata ule mpira kwenye eneo lile angeweza kupiga ukaenda nje, lakini pasi nyingi ndio, lakini zinakuwa hazina malengo
Wamepoteza. Buswita wanawekewa counter attack. Barwan anamwekea Chirwa. Hat-trick! Obrey Chola Chirwa. Nikwambie kitu ambacho ukijui hakikutokea msimu uliopita kabisa kabisa. Zilifungwa hat-trick mbili pekee msimu uliopita, lakini mechi ya 17 hat-trick mbili kwa Obrey Chola Chirwa msimu huu, the second hat-trick of the season. Maridadi sana ndani ya misimu miwili mwalimu. Ndo kwanza mechi ya 17 Barwan Yahya Akrimali Kiberenge, pasi ya upendo mno.
sana sana. Na kama ningekuwa ni mtu mwingine Akrimali angeweza kwenda kulazimisha kufunga yeye, Lakini hakuwa mchoyo, akaipiga pasi vizuri sana na Chirwa akitulia akamfunga kipa vizuri. Nilisema kabisa kwamba Njombe Mji